Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, vipi hali zenu? Vipi hali ya moyo wako? Vipi sala? Vipi siyam? Vipi dua zako? Na vipi moyo wako muhimu? Vipi unahisi? Na hivi sasa hivi tuko nusu ya Ramadhani, inshallah utakuwa katika hali nzuri. Na leo tutazungumzia, subhanallah, wale watu karibu na mie sana wanisikia labda kwangu hii darsi ya surat Ad-Duha, lakini nikahisi lazima nitoe kwa sababu nahisi sasa hivi tunapitia mambo mengi katika dhiki na ham, mambo mengi, maradhi huku na huku, watu wanatolewa makazini na huku mambo mengi, yani unahisi uko katika dhiki. Na hii alipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, akawa ilivyoshuka dawa na alivyohisi yeye, alivyojua kama yeye kawa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fajaa ikawa Jibril alaihi salam hajashuka miezi 6. Akahisi vibaya sana, akaingia katika dhiki, akaingia katika hali mbaya sana, na akili yake yote inafanya kazi na moyo wake unafanya kazi. Anauliza, hal mimi Mungu hanipendi? Hal mimi Mungu kaniwacha? Hal mimi Mungu kanichukia? Yuko anajiuliza sana maswali, na yeye nafsi yake ilikuwa sana taaban. Subhanallah, na juu yake yeye nafsi yake ilikuwa taaban, na kufar Quraish, na juu yao Ummu Jamil, Mungu alishusha Hamalat al-Hatab, mke wa Abu Lahab, alikuwa anamzidisha, anamwambia shetani yako, yani astaghfirullah, Mungu wako kakuacha, kakuchukia, huko anamcheka, na ilikuwa inamzidisha sana dhiki. Subhanallah, alivyopitia hii mambo yote, na sisi wote labda sasa hivi tunapitia katika dhiki, katika unahisi labda Mungu hanipendi, mbona mimi dua zangu hazikubaliwi, mbona mimi maisha yangu yanikaa vibaya, mbona mimi mambo yangu hayaendi sawa sawa, mbona watu wote wanaenda mambo yao sawa sawa, mbona mimi watoto wangu hivi. Unakaa unajisemesha nafsi yako na unakuwa una dhiki na unalia. Na hii sura inishuka, nataka uitmaan na uifahamu na uitidabbar, kwa sababu inazungumzia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inazungumzia kila mu'min, kila Muislamu anamwabudu Mungu, anamtia, anamfanyia ibada zake, kila mtu. Subhanallah, Rabbil Alamin anasema nini? Wadduha, wadduha. Ma maana duha? Adduha wanakuambia ule mchana, mwanzo wa mchana ukianza, mwanzo wa mchana, yani baada salat alfajr, na jua linaanza kutoka ile time, na kabla ya dhuhur kwa robo saa inaitwa ile time adduha. Na wanakuambia hii uzuri wote wa mchana katika hii time ya duha, uzuri wote katika mchana hii. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaapia katika hii time, ndio ikasema nini? Wadduha. Wadduha yani uzuri wa ule mchana, ndo ubaridi ule wa alfajiri bado, na mwanga wa mchana, na hile ndo uzuri wake. Allah subhanahu wa ta'ala kaapia, na Mungu anaapia kwa chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kwa chochote mwenyewe anataka, lakini sisi tukitaka kuapia lazima tuapie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuseme wallahi bas, au rabbil bait au rabbil kaaba, lakini tusiapie kwa watoto, sijui kwa sala zako, sijui kwa ibada, usiapie sijui kwa wa nini, la, wanaapia tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kaapia kwa uzuri ule wa mchana, ndo adduha. Kisha akaapia walleili idha saja, usiku ukiingia, usiku ukiingia, na uzuri wa usiku, sukuni yake na hudu yake, upole ule unakuwa kimya, ukimya ule usiku ndo uzuri wake. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kama anamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, yule aliakhliq kaomba uzuri wa mchana ndo duha, na uzuri wa usiku ukiingia, usiku wake na upole ule na huduu wake, yule aliomba hii hawezi. Ndo inakuja jawab alqasam, jawab alqasam, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Na hii kila mtu anahisi dhiki alan, uisome hadhihi alayat, kila mtu anahisi labda mambo yake yaendi sawa sawa. Soma hadhi, ma wadda'aka rabbuka wama qala.
Ma waddaak yani hajakuacha, hajakuchukia. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuacha Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumwacha, hawezi kumchukia, hawezi ana Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Allah subhanahu wa ta'ala hata akikuweka katika mitihani, yeye bado anakupenda. Na haya maneno kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya kila mu'min. Kila mu'min ana amin billah subhanahu wa ta'ala, kila mu'min anasali, kila mu'min yuko anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila mu'min usiku anaamka analia, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kisha wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Allah, yani ya Muhammad na ya kila mu'min, ile inakuja katika maisha yako, ile itakuja katika maisha yako itakuwa bora na nzuri, na Mungu ataibadilisha hali kwa hali nzuri sana. Yani ile hali itakuja mbele itakuja nzuri sana, swa katika duniani au akhira. Hamna kitu kitabaki, ile huzun haitabaki, ile dhiki haitabaki, ile mambo yako yote itabadilika kwa mambo mazuri, na kila itakuja kizuri swa duniani au akhira. Na taban akhira itakuwa nzuri sana, laano wewe unasubiri katika ile dhiki, unasubiri katika ile ham, unasubiri katika mambo mengi, fa Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza aljanna na atakurfa darajat. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Kisha inakuja hii ya Allah jabr, kumbembeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu anatubembeleza sisi wote, na inaitwa jabr. Jabr yani Allah subhanahu wa ta'ala anakubembeleza na anakupa maneno mazuri na ya Allah. Na ukisoma hadhihi alaya unahisi Mungu anazungumzia wewe, yani alikuwa anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anazungumzia na kila mu'min. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wala sawfa yu'tik, sawfa wanakuambia almustaqbal, mustakbal future, yani ile inakuja, maisha yako yale yatakuja, lakini itachelewa kidogo, mutaakhir qalilan, yani mutahaqiq lakini mutaakhir qalilan, itakuwa lakini kidogo itachelewa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali wewe mu'min unamuomba kila siku na atakuachia hali yako vile vile na wewe uko katika dhiki. Lazima atakutoa katika hii dhulma, katika hii dhiki, katika lazima Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi sasa hivi tuko dunia nzima iko katika dhiki, katika hii na maradhi, na tuko ndani za nyumba na hatutoki na hatuoni wapenzi wetu. La, haitabaki hii, haitabaki kabisa. Lazima hali hii itabadilika, na itabadilika kwa vizuri na kheri, na Mungu atatupa ile kheri na itafunguka bora na bora kwa mashia yake subhanahu wa ta'ala. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama atampa ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almanzila juu siku ya Kiyama, almaqam almahmud na shafaa na alkauthar, na ataridhika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi insha Allah tutaridhika duniani na akhira biidhnihi subhanahu. Kisha tayib, sifa ya watu sasa hivi unatakiwa wewe uko katika dhiki, lazima ukumbuke zamani vipi ulivyokuwa katika dhiki, ulivyodondoka katika mushkila yote, vipi Mungu kakutoa, ulivyokuwa katika dhiki na ham na gham, vipi Mungu kakutoa zamani. Na hii Mungu Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anatukumbusha hata sisi. Alam yajidka yatiman faawa, alikukuta yatim, hauna baba, akakuweka kwa mamako, ukawa hauna mama, akakuweka kwa Halima Saadia, ukawa hauna ukawa akakuweka kwa babu yako, babu yako akafa, akakuweka kwa ami yako. Yani haja kuacha peke yako, haja kuacha uwe peke yako. Na sisi daiman unaweza kuwa daiman ulikuwa na dhiki kabla, unahisi hata watu wote hawakuhasisishe, yani unahisi kama wewe uko yatim, maana watu wote wako hawali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakutoa katika ile dhiki. Hii yote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa sisi. Baadaye akamwambia hivi, wawajadaka dhalan fahada, haja kuacha dhal, maana dhal yani sio yule alikufuru, auzu billah, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, yule hajui sharia ya Mungu. Na sisi wote tulifikia, tulikuwa kabla hatusali vizuri, tulikuwa kabla hatujui kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tulikuwa kabla labda ibada zetu sio sawa sawa, lakini akatufundisha na akatuallim. We tizama ibada zako kabla miaka 10, tizama na we sasa hivi, tizama hijabu yako, tizama vipi huko unibadilika.
Ulikuwa unafahamu dini, unafahamu ilm. Subhanallah. Na hii wawajadaka dhalan fahada, la juu yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hada wa hudiya bi, yani wewe Mungu kakuhidi na pia akakuacha uahidi watu, na mu'min anakuwa yeye anahidi, Mungu kamhidi na yeye pia anajaribu kuahidi watu wote kwa sababu ile hidaya alipata. Kisha akamkumbusha pia akamwambia hivi nini, wawajadaka ailan faaghna. Allah, ulikuwa fakir, ulikuwa muhtaj, ulikuwa hauna kitu, ulikuwa akakupa mke, akakupa mali, akakupa hali, akakupa watoto, akakupa. Na sisi wote labda tulifikia katika maisha yetu tulikuwa hatuna kitu, labda la nyumba, la hatuna chochote maisha yetu. Yani wewe kumbuka vipi maisha yako yalikuwa kabla na vipi sasa. Badala ya nyumba labda unamiliki nyumba mbili tatu, ardhi, unayo pesa katika bank, unayo alhamdulillah, alhamdulillah, Mungu katupa na hali yetu ikawa bora kushinda kwa miaka ile ilipita. Wawajadaka ailan faaghna. Tayib, baada ya kukukumbusha, na hii lazima wewe ukumbuke vipi Mungu katika maisha yako alikuwa kakutoa katika mambo mengi, ilikuwa mashakil mengi katika maisha yako alivyokutoa. Lazima ukumbuke kwa sababu useme alhamdulillah. Lazima ukumbuke kwa sababu useme alhamdulillah, zamani nilikuwa hivi na sasa hivi alhamdulillah niko kwa vizuri. Lazima hii uikumbuke. Kisha inakuja wasia kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka zile tatu alikutoa kwa vibaya na akakubadilishia hali yako ikawa hali yako nzuri. Unataka zile tatu, lazima ufanye tatu. Lazima wewe ufanye tatu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa wasia na anatupa na sisi wasia. Na kama unataka dua zako zistajib, na kama unataka utoke katika dhiki, jamani, hamna kitu inatoa katika dhiki ila umkumbuke Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata pesa zote za dunia, na ila pia ufanye kheri kwa watu. Hamna kitu inakupa ihsas, feeling nzuri ya saada, uwe happy, uwe unahisi furaha sana ndani ya moyo wako, ila kutoa. Kutoa kwa maneno mazuri, na kutoa kwa ulimi, na kutoa kwa mali, na kutoa kwa kila kitu, itakuhasisisha kwa raha ya nafsi na utakuhasisisha kwa furaha. Wasia ya kwanza, fa amma alyatima fala taqhar. Yatim usimqhar, usimudhi, uwe wewe rahim kwa yule yatim. Na uwe na sio jamani basi yatim, kwa mtu yoyote anayo. Jamani, mara nyingine sisi nasema mimi subhanallah, tunayo yutum ndani yetu. Mara nyingine mtu anakujia nayo yutum ya dunia nzima ndani ya moyo wake, anataka neno zuri, kisha mtu anampa neno baya. Mara nyingine mtu basi anataka kwako neno, kisha unampa maneno mabaya kama risasi. Fala taqhar, usimpe qahar, usimqahir huyu yatim. Kama wewe unataka Mungu asikupe qahar, na wewe unajua vipi ladha ile ya qahar. Fa amma alyatima fala taqhar. Baadaye unakuja wa amma saila fala tanhar. Sail daima inakujia ukisoma fa amma saila wa amma saila fala tanhar, inakujia mtu kagonga mlango anaomba chakula au anaomba mali. La, unaambiwa sail, kuna aina mbili ya sail. Kweli kuna sail ya yule anaomba chakula au anaomba mali. Fala tanhar, usimjibu kwa vibaya, usimwambie ke, unamjibu umpe maneno mazuri, umwambie hata kama we hauna, umwombee dua, eh? Na sail wal ilm, sail yule mtu anakuuliza ilm, kama we unayo ilm na unisoma katika ilm, hata kama kakuuliza swali mathalan unahisi sio sawa sawa, au swali yani mustawa yake sio hivi, usimkatalie, umjibu na umjibu kwa vizuri. Na pia unaambiwa hata aqal sail, mtu anakuuliza mathalan, mwanamke anakuuliza vipi nipike kitu fulani, na wewe unajua vipi kupika, hii sadaka yako, mfundishe vipi. Mtu mwingine anakuuliza mathalan nyumba ya fulani wapi, mjul kwa ile nyumba. Kwa hiyo sail yoyote, sail kwa ilm au sail kwa mal au sail kwa chakula au sail kwa chochote, hata vitu basit katika maisha yetu. Baadaye wa amma saila fala tanhar, baadaye inakuja ya tatu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ya Mungu kwanza useme mimi neema yangu Yote, watoto wangu, nyumba yangu, vitu vyangu, mali yangu, yote kwa Mungu. Kama yule Mwarabu aliulizwa hizi ngamia za nani? Akasema lillah fi yadai, ya Mungu, lakini kaiweka katika mkono wangu. Na wewe lazima ukumbuke hii mali zote na neema zote na nyumba na pesa na kila kitu na raha na nini yoyote unayo, kwa hii Mungu kaiweka katika mkono wako. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, yani Mungu kaweka hii neema, asli yake neema hii kwa Mungu. Hujaipata kwa sababu wewe mzuri, hujaipata kwa sababu wewe genius, hujaipata kwa sababu wewe una akili zaidi kushinda watu, hujaipata la. Hii neema Mungu kakupa mwenyewe, anataka kukupa. Hii kwanza uifikirie, usiwe kama Qarun kasema hii neema mimi naipata kwa nafsi yangu. La, usifanye hivi. Kisha ukumbuke kama hiyo neema kwa Mungu uishukuru. Nishukuru kwa mdomo, alhamdulillah washukur. Nishukuru kwa moyo, Allahumma nihisi ile neema nikuja kwa Mungu, na nihisi kama mimi niko katika neema kubwa kwa moyo wangu, na nishukuru pia kwa kutoa. Tunarudia pia kutoa, unatoa kwa ibadi ya Mungu, kwa maneno, kwa ilmu, kwa mali, kwa chochote, hata kwa nguvu zako unaitoa hii neema Mungu kakupa, uitoe. Tamam. Amma bi ni'mati rabbika fahadith, ndio hivi unahitimisha shukurani, uipe shukur kwa Mungu. Kisha wanakwambia ziko neema tatu, maa alasaf shadid, mafrudhu watu ndo wazungumzie. Daima tunazungumzia tu ni safiri, tuna vitu, tuna nyumba, tuna mali, tuna nini. La, hii neema Mungu anataka uizungumzie neema tatu muhimu, ndio tuzungumzie katika majlis zetu, tukikaa na watu na tuna furaha zetu, uzungumzie kuhusu neema ya Islam. Jamani, neema ya Islam kubwa sana. Dini inakufundisha vipi ulale, dini inakufundisha vipi dini vipi inakufundisha vipi unakula, vipi tunaamkia, vipi tuna mambo mengi natufundisha dini. Subhanallah, nilikuwa naona barnamij katika hizi nchi za Far East wanaulizwa kuna kitu hamuli, yani kuna kitu hamuli, wanakula wanyama, wanakula wadudu, wanakula kila kitu. Akamjibu akasema la, tunakula kila kitu, kila kitu wanakula. Alhamdulillah rabbil alamin ala hadhihi an-ni'ma, ni'mat al-Islam. Mungu anatufundisha paka vipi, ipi halal, ipi haram, ipi inatudhuru, ipi hatudhuru. Neema kubwa, neema al-Islam. Ndio hiyo tuzungumzie katika majlisi yetu. Na neema ya pili, neema al-Quran. Tuzungumzie katika majlisi zetu, unijifundisha aya, unisikia tafsiri ya aya, unihifadhi aya. Mungu kakufungulia na wewe unasoma Quran, na sisi tuko katika shahr Ramadhan. Usiwe bakhili kwa watu, wafundishe au waambie. Na hii neema kubwa, neema al-Quran. Kisha tunakuja na tatu, neema nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutoa katika dhalal, katika kiza, katuingiza katika nur na hidaya. Lazima tuzungumzie majlisi yetu na tuatir midomo yetu kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo hizi neema tatu. Na kukumbuka sana sasa hivi, ikikujia dhiki na ikikujia ham na gham, soma surat ad-Duha na sana wiradid wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na sisi tuko katika shahra ya Ramadhan, tunamwabudu na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lazima atatupa na hayrdina ويرضى عنا ويعفو عنا، وإن شاء الله atatuingiza jannat al-firdaus مع النبي صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.